Tumerudi kipindini Minibuzz, tuko mkoani Singida, tuko na Wanyaturu humu na wakazi wengine wa Singida na makabila mengine waliokuja kukaa au kufanya kazi au kusoma katika mkoa huu, na wakati wa mada kwanza umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, wananchi wa Singida wana matarajio gani juu ya mradi wa umeme wa upepo?
Je, wananchi wa Singida wana matarajio gani juu ya mradi wa umeme wa upepo? Bibi, kama umekuwa ukifuatilia miaka tuseme 10, 15 katika nchi yetu, umeme umekuwa tatizo. Na kuna project ambayo imeanzishwa hapa Singida ambayo itakuwa inazalisha umeme kupitia njia ya upepo, na kuna makampuni mawili makubwa ambayo yameingia. Na kutoa tu research haraka haraka ni kwamba umeme wa upepo ni umeme ambao unapatikana kwa njia ya mitambo inayotumia nguvu ya upepo na kubadilisha ile nguvu ya upepo kuwa umeme. Kwa hiyo kuna turbines zinazungushwa, alafu zile propeller zinazalisha umeme. Na inasemekana mwisho wa mwaka 2009 takriban asilimia 1.3 ya mahitaji ya umeme duniani yalikuwa yanazalishwa kupitia upepo. Hapa Afrika kuna Afrika Kusini ambapo wanatumia pia chanzo hichi cha nishati, na nchini Kenya kuna mradi wa umeme wa upepo katika ziwa Turkana ambao ulianza, yes, kama unakumbuka, ambao unazalisha megawati 300 baada ya kukamilika hii miaka karibuni.
Nakumbuka ilianzishwa mwaka 2010 hiyo Kenya.
Kwa hiyo watu wanatumia nishati hii, na Singida ni mkoa ambapo utakuwa mfano kwa Tanzania kwa kutumia teknolojia ya upepo. Kuna kampuni nyingi ikiwepo Wind East Africa ambao wamekuja na kampuni nyingine ambao nao watashiriki katika kuzalisha umeme hapo. Kwa hiyo tukasema
Na kwa tetesi tu nasikia kwamba Makambako nayo itafika huko. Yeah.
Alright. Basi nasema tuongee na Watanzania mitazamo yao, wakazi wa Singida wanategemea nini kupitia mradi huu wa upepo, wanaamini itafanikiwa, haitafanikiwa, mitazamo yao. Dada, hali ya umeme ikoje hapa Singida?
Kwa kweli inavyoonekana katika hali ya Singida, masuala ya umeme unaleta shida sana, hususani sisi tunaoishi sana sana vijijini. Hatuwezi kupata huduma muhimu kama vile tuna wanafunzi wanahitaji kusoma usiku, hawezi kusoma usiku, na hali ya maisha ilivyo juu, kununua mafuta inakuwa shida.
Kwa hiyo yani wakileta hii process ya kuzalisha umeme itakuwa imesaidia sana wananchi kwa ujumla, kwa sababu ukiangalia asilimia nyingi ya wananchi wanapata shida. Yaani ukiangalia kwamba tunacho chanzo ambacho tunaweza tukatengeneza umeme wetu, yani tena kwa kutumia upepo. Kiukweli Singida kuna upepo wa kutosha, kuna upepo wa kutosha sana ambao kama kweli ukizingatiwa wakatengeneza, inaweza ikaleta kwa manufaa ya taifa nzima na nchi nzima, hususani kwenye maendeleo ya kijamii na ya kiuchumi kwa ujumla.
Kwa sababu umeme ndo chanzo cha mafanikio na maendeleo ya kila taifa au ya kila sehemu. Umeme, yani kwa mfano umeme ndio inasababisha maendeleo ya sehemu, kukua kwa viwanda.
Kivipi? Kivipi, anaelezea.
Ehe, kwa mfano viwanda vingi vinategemea umeme. Ukuaji au maendeleo ya jamii, tuseme hata maji yenyewe yanatumia umeme. Kuna mashine ambazo zinatoka zipampu. Kuna watu wengine wanasoma usiku. Kuna shughuli nyingine za kibiashara mbalimbali, utengenezaji wa bidhaa mbalimbali, malighafi mbalimbali zinasaidia kutokana na nini? Umeme. Kwa hiyo kama huu mradi utafanikiwa na utawekwa hapa Singida, basi naamini kwamba sisi wananchi wa Singida tutanufaika na mradi huu.
Na pia sio mradi wa umeme sio kwa mkoa wa kaza Singida tu, bali hata mikoa mingine unaweza kusambaza mradi kwenye mikoa mingine pia ikawasaidia, kwa sababu umeme wa maji ambao unategemea umeme wa maji ni mdogo sana. Kwa hiyo hata pia TANESCO watakubaliana na hiyo hali halisi kwamba mradi wa umeme wa upepo unapendeza
Alright, bibi.
Wewe unavyozani huo umeme wa upepo ukiletwa hapa Singida utaleta manufaa yoyote?
tena makubwa sana.
Kama yepi?
Yaani manufaa makubwa, yani kwamba kama washasema kwamba wanaweza kawatumia pia, yani kwa sasa kwenye vyanzo vya maji wanaweza kutumia kuvuta maji, na pia wanaweza kutumia pia kama kadhalika viwanda hivi alizeti, kwa sababu huku tunalima sana nini alizeti. Kwa hiyo pia itasaidia sana.
Hususan kwa sisi tunaokaa vijijini, kwa ajili, kwa mfano utataka kupata kuchukua maji katika matena nini ya kupump push maji, unakuwa umeme unakuwa hautoshi. Kwa hiyo unakuta saa zingine umeme ukiwa umeleta mgogoro, unakuta wananchi kama sisi ambao tuna watoto wetu ndani, watoto wachanga, tunakosa maji ya kuwasaidia watoto wetu. Kwa hiyo tunakuta tunakaa yani hatuna mwelekeo fulani hivyo kimaisha.
Very good. Kuna kipengele ambacho nakipenda sana kinachoitwa Zama Ndani, na lengo la kipengele hichi ni kuzama ndani na mtaalam wa mada husika. Hebu tuzame ndani tumsikie bibi. Hawa ni watu wanaodili na mambo ya umeme wa upepo. Kwa hiyo
Alafu tuna bahati sana. Ile tumekuja tu tap tumegundua hii umeme wa upepo. Lakini sana wataalamu nao tumekutana nao hapo hapo.
exactly. Tuangalie Zama Ndani, tuwasikie wataalamu afu turudi na kuongea na Watanzania.
Mradi huu wa upepo umeanza muda mrefu katika mchakato Tangu mwaka 2006, lakini mpaka mwaka 2010 kulijitokeza kwanza kampuni moja ilikuwa inaitwa kwa jina la Powerpool, ambayo sasa hivi kampuni hiyo inajulikana kwa jina la JOL, na pia wameshirikiana na shirika la maendeleo la Tanzania linaloitwa NDC. Lakini kwa upande wa pili tunao mradi mwingine wa upepo ambao hawa ni wawekezaji kutoka nje, unaitwa Wind East. Mradi huu utakuwa na faida kwa sababu moja, utatupatia ajira. Ajira zitakuwa za aina mbili. Kwanza, kutakuwa na ajira ambayo itawahusisha vijana au wananchi ambao hawana utaalamu, kwa maana kwamba watakaokuwa wanafanya kazi za kawaida. Lakini pia ajira nyingine tutajaribu kuwachukua vijana wa hapa Singida na wengineo, watakwenda kusomea zaidi ili pia waje watoe elimu hiyo na ujuzi na utaalamu watakaokuwa wameupata kwa wananchi wengine na maeneo mengine pia. Changamoto tunazokumbana nazo kwanza ni uelewa mdogo wa wananchi. Kama unavyojua, wananchi wetu unapowaambia masuala mbalimbali ya maendeleo, mradi kama huu ambao ni mgeni kabisa kwao, ingawa inawezekana umesikika katika maeneo mengine, lakini kwa wananchi wa Singida unakuwa ni mradi mpya. Kwa hiyo unakuta kwamba tatizo kubwa ni uelewa mdogo, lakini mimi naushukuru sana uongozi wa mkoa kwa kushirikiana na uongozi wa wilaya pamoja na wawekezaji ambao ni wazalendo pamoja kutoka nje. Tumepita sana kwa wananchi kuwaelimisha. Mimi niwakaribisha wawekezaji mbalimbali wazawa na wengine kutoka nje ya Tanzania waje wawekeze kwa ajili ya mradi wa upepo ili wananchi waweze kwanza kujiinua kiuchumi, kwa sababu tunasema bila umeme hakuna maendeleo. Kutakapokuwa na umeme, maendeleo mbalimbali yanayotokana na umeme yataonekana.
Tumeibuka, tumetoka kumsikiliza Mwalimu Queen Mlozi ambaye ni DC akitueleza undani wa project hii. Kama tulivyosema bibi kwamba wataalamu wanahusika na swala hili wa hapa Singida wazawa tumeongea nao na wametupa mtazamo wao kwenye hii Zama Ndani. Turudi kuongea na Watanzania sasa. Mradi mrefu umeongelewa bibi. Hii haijaanza leo, hii project ya upepo hapa Singida.
Na pia kuna faida nyingi. Amesema kuna vijana watapata ajira ambao wale elimu yao iko chini kidogo. Unaona?
Matarajio yao yakoje na wanasema nini?
Huu mradi wa umeme ukija kuanzishwa huku Singida, kwanza watavuna umeme mwingi sana, kwa sababu Singida ndo mkoa ambao una upepo mwingi. Halafu wakishavuna sasa huo umeme, yani ukishaanzishwa na ukishapatwa, kwanza sisi tunalima alizeti, tunalima ufuta. Kwa hiyo kama ukija hadi vijijini kwetu, tutakuwa tunapata chance ya kuchukua alizeti yetu na ufuta, tutaenda tunachambua katika viwanda vyetu ambavyo vimeingia mpaka ndani ya kule kijiji kwa bei rahisi ambayo tutakubaliana sisi wenyewe. Tofauti na kama hivi tunavyofanya sasa hivi, tunasafirisha alizeti kutoka vijijini ndani Gairo mpaka mjini huku, tunatumia nauli na tunatumia nyenzo mbalimbali za usafiri. Kwa hiyo kama umeme huo ukiletwa mpaka kule vijijini, yani tutakuwa tumefaidika sana, wanetu watasoma vizuri kwa sababu tutalima kwa wingi alizeti zetu, ufuta wetu tutachambua vizuri, tutapata faida nyingi sana za umeme.
Na pia huo maji huku ni shida sana. Kwa hiyo umeme ukianzishwa utatusaidia vyanzo vya maji, tutakuwa tunapata maji kwa urahisi.
Kupitia pump yani.
Yeah.
Kwanza kabisa wangetoa ile kitu kinaitwa kwamba elimu, education to all, kwamba elimu itolewe kwa watu wote ambao wa mkoa huu wa Singida. Mimi naona elimu ikishatolewa,
Elimu ya aina gani?
elimu inayohusu umeme wa upepo. Umeme wa upepo ni nini? Then tukishajua umeme wa upepo maana yake ni nini, itakuwa ni fursa nzuri, hata kama ukiletwa wananchi watakuwa wanatumia vizuri. Tujue kwamba faida zake ni nini, na tukiutumia vibaya utaweza ukaleta madhara gani kwa wananchi na taifa zima. Kwa hiyo wakishajua, elimu ikishatolewa itakuwa vizuri, hata kama wakiuleta, yani itatoa chance nzuri kwa wale watumiaji, tutaitumia vizuri kwa sababu tutajua hasara na faida.
Alright.
Mimi nimefurahi sana Dani. Kama ungeletwa mkoani kwetu, mimi nakuta huo umeme wa pepo Songea, Ruvuma hiyo.
Yeah. Upi? Mkoa gani? Ah.
Yaani kama ungeisha ule mimi natumia mdomo wangu tu. Umeona eh?
Ya apply hivyo.
Si upepo.
Ni mafeni makubwa mno yanakuwa yako juu kwenye
Mimi na mimi natafuta ndugu zangu hata watano naweka pamoja ufu. Umeme upepo ukijaa basi tunatumia.
mpate umeme.
Hey, uongo jamani?
Tumefika mwisho
Hey.
Tumefika mwisho
Umeona eh?
Ndio.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza wa kipindi cha Minibuzz. Tuko na wakazi wa Singida wakitoa mtazamo wao na kufurahia mradi huu wa upepo ambao kwa kweli unaelekea kuanza kwa sababu kwa kuangalia muda mrefu toka 2006, lakini sasa hivi naamini mambo yameiva. Makampuni mawili makubwa yameshajitokeza. Wengi wamesema wanasubiri kwa hamu, wanataka kuona project hii ikianza itakuwaje, na kwa kweli itasaidia mambo mengi. Na uzuri wa bibi, kama tulivyosema, umeme wa upepo ni kwamba uko clean, hauna pollution au athiri mazingira sana kama umeme vyanzo vingine vya umeme. Kwa hiyo itasaidia kuacha hata mazingira ya Singida kuwa masafi. Unasemaje?
Ni kweli kabisa.
Alright. Pumziko mafupi, tukirudi mada pili itaanza tukiwa mkoa wa Singida.